Remote control. Obama akifinya anageuka pande hii. Donald Trump akifinya anageuka pande hii. So pia Papa, sijui Papa what, sijui Papa Dickens, sijui Papa Chieta ambaye ya Roma. Pia akifinya Ruto anageuka pande hii. Mandugu zangu, hii Kenya munitajie kanisa lolote ambaye ya Catholic ambaye imewahi bomolewa hapa Kenya, munitajie. Hakuna wewe atawahi pata. Mkikuja na kanisa yenu wanatumia serikali iliyoko kuangusha ili wazidi kutumia vibaya. Wewe niambie hizi Catholic zote, pesa zote inapelekwa kwa ya sadaka. Wapi? Si inapelekwa Rome.
Freemason. Freemason.
Alafu ikibaki kama ule Pope ndiye alikuwa Illuminati mkubwa ule alikuja hapa Kenya. Lazima tukataa vitu ambayo inatukula kama Wakenya. Vitu ambavyo tukula nchi yetu no binafsi, no jinga mwingi ya kujifanya kwamba tunapenda wazungu. Wazungu waende kwao. Hii mimi si rangi ya mzungu na sijui mzungu na sitaki kuwa mzungu. Mimi ni Mwafrika. Mada ya mwisho, Wakikuyu wenzangu, mambo ya Probox na Sienta na Wish na magari ya Kahaya ni magari zenu. Murkomen amejipanga na rais kunyanyasa Wakikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Tumeona mabasi ikiua watu. Kuna basi ilibeba na maji kule Garissa. Kwani huyo pia ilikuwa Probox ama ilikuwa Sienta ama ilikuwa Noah? Wakikuyu lazima mujipange, na usipojipanga mtarajia miaka 100 nje ya serikali kuumia na kusafa. Saa hii mnaambia sijui mambo ya Probox inandolewa, na si Probox ndio inaua watu. Si tumeona gari ya uchukuzi ikaua watu. Kwani hii 50 50 polisi inarogota kwa Sienta, inamerogota kwa matatu. Lazima ufikirie kwa mbali ya kwamba tumekuja tena tu baada ya kusumbuka kwa sika serikali ya Moi miaka 24, ni Muluya, ni Mkisii, ni Mjaluo ndio walishikana mkono kukomboa Mkikuyu kwa mkono ya serikali mbaya ya KANU. Sasa tumekuja tena tu, kila kabila ilikuwepo kwa serikali. Angalia wizara zote, kama ni minister gani, wote kila kabila waliingia ndani. Uende kila kabila zote walikuwa katika serikali ya Kibaki. Kwa sababu gani? Wakenya walijiungana pamoja, aswa jamii ya Western na jamii ya Nyanza, tukakubalia ya kwamba tunatengeneza Kenya ambayo iko na sura ya sauti ya mwananchi na sura ya Kenya. So Wakikuyu, mkombozi wenu ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio dawa ambayo itawakomboa na ni mkono safi, hajawahi ibia mtu lolote na hana deni la mtu lolote. Kama Jimmy Wanjigi alisababisha Uhuru Kenyatta kuwa rais, kwa nini yeye asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Juzi alisaidia kina Ruto akakuwa rais, ni nini yeye mwenyewe asikuwe rais? So lazima tufikirie kwa mbali ya kwamba sisi kama walala oi, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kule kuchao anasemaga kwamba hatuna deni. Pili, mambo ya mikopo astahili kukopa hapa Kenya, ya kwamba uchumi iko mahali sawasawa, inastahili sisi wenyewe tujiendeleze kama taifa. Wacha EPR, mtu anakuambia kwamba anataka kujenga na kujenga, kwani mimi najua na Ruto wapi? Pesa yangu ambayo ananikata kwa mambo ya unga na karo ya shule, mimi nitajua nyumba yangu iko wapi? Alafu wewe pia umeweka kichwa kubwa unasema Ruto anakujengea nyumba. Wewe ni kumbavu kiasi gani? Unasema mimi Ruto ako kazi anakujengea nyumba. Ndugu yangu, ishi kwenu, kama huna kwenu, lipa nyumba ya Kikuyu na nyumba ya kabila zingine, ishi. Siku yako ikifika tutakupeleka mbinguni uende pumzike kwa Mungu. Mambo ya nyumba ya Ruto hakuna. Nikimalizia sema hivi. Wakikuyu, mchague Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio kiongozi akili iko timamu. Huyo ndio kiongozi ako na ajenda maalum ya kukomboa Kenya. Ako na ajenda maalum ya kuleta mageuzi na mabadiliko ya uchumi. Wachana hawa pastors. Bishop siku hizi amechoka. Ndugu zangu wa Kikuyu, Uhuru Kenyatta aliwaonya, mkasema hao mnataka pesa ambayo inalipuka kama popcorn pop. Si alikuwa anatoa milioni 5, milioni 10, sasa iko wapi? Anarudisha kwa magari zenu, anarudisha kwa land tax, anarudisha kwa ushuru, anarudisha kwa kila kitu. Mr. Speaker, nikimalizia, Ruto mwenyewe amesimama juu ya magari akisema ya kwamba atateremsha gharama ya maisha na bei ya petroli. Sasa hii petroli hiyo moja ambayo tunaongelea ni 205. Kwani si alipata kwa 159? Kwani nani muisi? Si ni yeye? Alafu wewe pia Mkikuyu unasema unangoja Ruto. Wewe ni kumbafu bwana. Chagua Jimmy Wanjigi bwana. Acha ujinga. Lazima tubadilishe nchi yetu bwana. Mambo ya gharama ya masomo imepanda maradufu. Mambo ya afya imepanda maradufu. Mambo ya NHIF sasa wameondoa Mr. Speaker, pesa zote wameweka kwa tumbo zao, wanasijui universal health check. Hakuna mtu atalipa kitu kama hiyo. We cannot pay. Hautatuiba kila kona. Unatuiba kwa ushuru, unatuiba.
Na mke anakuja anabisha usiku tang tang, kama kuna mume na mke tax, kwa sababu utafanya mapenzi, anaweka tax ya mapenzi. Hiyo ndio amebaki. Atatembea kila nyumba usiku tek tek, ukifungua ana confirm mume na mke sawa, ushuru iko hapo, kwa sababu lazima mfanye mapenzi kwa hiyo nyumba, naweka ushuru ya mapenzi. So mnataka kulipa nini? Lazima tukue very very careful na William Ruto, kwa sababu hiyo ndio kenye imebaki Mr. Speaker kuleta. Tusimame nyuma ya mchapakazi, kiongozi mkono yake iko safi, amekubalika. Na hii ni serikali ya Jubilee, serikali ya ODM. Jimmy Wanjigi na ODM ni kitu kimoja. Kama si wale wakora ndio walifukuza ODM, Jimmy Wanjigi ni ODM. So tujipange mheshimiwa na Jimmy Wanjigi, tuchague mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you na wanabunge wote. Kwa majina yangu naitwa President of All Singles Mother. Naenda kwa mada, na naongea kwa mada moja tu peke yake. Nataka kuongea kwa mada kwanza ya hiyo Ruto kufunga Probox na Noah na Sienta. Mr. Ruto, acha nikwambie kitu moja. Hakuna accidents zinafanyika Kenya. Hakuna accidents zinafanyika kwa sababu ya gari. Accidents zinafanyika kwa sababu ya mtu mmoja peke yake ambaye anaitwa driver. Those driver ambao wanaendesha hizo magari, most of them maisha imewakaria. Most of them hawana future kwa maisha yao. Most of them they are committing suicide. Wanaona hawawezi kufa peke yao, wanabeba watu na kujiua kwa mabarabara. Tumeishi miaka mingi from 1990, hakuna tujasikia accident ambazo zimefanyika kama hii mwaka. Na imekuja wakati maisha imepanda. Nimekuja kama hiyo wakati kila kitu imepanda. Those drivers, they are the ones who are committing suicide. Hakuna kitu ingine, sio barabara, sio gari. Na ukifunga about Probox, na ukifunga Noah, na ukifunga Sienta, haki wa Kikuyu wataumia. Those are the only people who can own Probox. Those are the only people who can own Noah. Those are the only people who can own Sienta. Kikuyu mliambiwa na Uhuru mkakaza kusikia, mkaambiwa hadi na Raila mkakaza kusikia. Now Ruto has come to finish you. Nikienda kumalizia mada ya mwisho ni Ruto amesema kwamba wao ukienda pale Bunga la Wanyama, ukienda pale Nairobi National Park, ukiona pale Animal Orphanage, enda gongo na ndovu, tunakupatia 5 million. Wacha niwaambie wa Kenya, Ruto sio mjinga, Ruto sio mkumbafu, Ruto sio mkirimbitimbi akisema utapewa 5 million. Ruto anatafuta njia ya kukopa China. Ruto anatafuta njia ya kukopa outside country. Wacha niwaambie kitu moja ambayo hamjui. This Kenya tunatawala na taxes. Hii Kenya tunatawala na pesa ambazo sisi tunatoa. Sasa ukienda pale upigwa na ndovu, Ruto anajua hapo hivyo 3 million ni taxes. Unabaki na 2 million. 2 million unatoa 500 ya kutransport hadi kwenyu. Unabaki na 100, unabaki na 1.5. 1.5. Kwanza Ruto hawezi kubali kama uzikwe kama hujatoa pesa ya house levy. Watu wenye unabaki na only 500,000. Ruto ni mtu mjanja sana. Ruto ni mtu ambaye ako na akili. Ameona pesa, kuna pesa Kenya. Ameona hawezi chukua mkopo, alidanganya watu. Akaona lazima kuja na njia ingine ya kudanganya Wakenya. Enda saa hizi, enda jiongeshe ndovu kufe uone. Nyumbani kwenyu pesa yenye itakupika itaweka nyumbani is only 500,000. Ingine ni taxes, house levy na transportation. We live under Ruto regime. Hakuna pesa na utaipata pesa, na vijana msidanganywe kuko na kazi. Kazi ni wewe ujitafutie, hakuna kazi Kenya. Ni wewe ujitafutie ama utafute sugar mummy. Asante sana.
Asante sana. Tusikie kwa.